Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakuja mbele zako saa hii na tunauliza kupitia kwa Roho wako Mtakatifu utuongoze, ufungue akili zetu na mioyo yetu, tujue neno lako, na tukijua neno lako utupatie neema ya kufanya yale tutajifunza siku ya leo. Tunaomba hayo kwa jina Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Tufungue Biblia zetu Waefeso mlango wa 6. Waefeso mlango wa 6, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tusikie neno la Mungu. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa kuwa hii ni jema. Waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate baraka na kuishi siku nyingi duniani. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kwa nidhamu na mafundisho ya Bwana. Mnakumbuka Jumapili iliyopita tulianzia huo mstari wa kwanza wa Efeso 6 na tukajifunza watoto kutii wazazi ni kitu ambacho kinatarajiwa na kila mtu. Hata neno la Mungu linasema hiyo ni haki, watoto kutii wazazi. Hiyo Waefeso 6 mlango wa mstari ya kwanza. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa kuwa hii ni jema. Ikiwa ni mtoto, umutii mzazi, hakuna kitu kingine kuongezea pale. Hata Wakolosai inasema hayo yanampendeza Mungu. Na tukajifunza kutoka mfano wa Yesu mwenyewe, aliwatii wazazi wake, lakini pia alitii Mungu Baba. Na tukasema hata watoto na sisi wote tuwatii wazazi wetu, lakini lazima tuwatii wazazi wakati wakisema tusiabudu Mungu wetu. Hapo tunaweza kusema nisamehe, lakini lazima tutii wazazi na Mungu pia. Na hata mstari ya pili ukatuonyesha kila mmoja wetu hana sababu ya kukosa kuwapatia wazazi heshima. Hata tukiwa sisi ni wazima, Biblia ituambia hata watu ni wazima, watu wazima tuwaheshimu wazazi wetu. Inaweza kuwa wakati mwingi tunaweza kataa yale ambayo si ya kimungu, lakini lazima hata sisi watu wazima tuwaheshimu wazazi wetu, kwa sababu walituzaa wakatulea. Hata amri la Mungu inasema tuwatii wazazi. Na siku ya leo nataka tuifunze jinsi ya kuwalea watoto na nani anaamrisha kulea watoto. Huo ni mstari wa 4 wa Efeso 6. Na kitu cha kwanza nataka tujifunze kuhusu kulea watoto, kitu cha kwanza ni wakina baba wanaamrishwa na Mungu mwenyewe wawalee watoto wao kwa maombi na upole, kwa sababu watoto pia ni wenye dhambi. Hiyo ni kitu cha kwanza tujifunze. Wakina baba ni lazima walee watoto wao kwa maombi na kwa upole, ili wamjue Mungu, baadaye wao waokolewe. Kwa hivyo ni baba wanaamrishwa. Hiyo mstari wa 4 wa Efeso 6 mstari wa 4 wanasema hiki Nyinyi akina baba msiwachokose watoto wenu, bali waleeni kwa nidhamu ama adabu na mafundisho ama maonyo ya Bwana. Na kuna sababu. Ni lazima tuwalee watoto wetu kwa maombi na upole, kwa sababu watoto pia ni wenye dhambi. Hata mkiona watoto wadogo ambao wamezaliwa, anaanza kulia, kutupa vitu, hata anapiga mama. Dhambi inaonyesha kwa watoto hata wakiwa watoto wadogo. Na tunakosea wakati tunasema watoto ni malaika. Watu wengi wanasema watoto ni malaika. Watoto si malaika. Ukweli ni watoto wa Ibilisi. Sisi wote watoto wa Ibilisi ikiwa hatujaokolewa. Lazima tuwalee watoto kwa njia ya nidhamu, kwa sababu wao ni wenye dhambi na wanahitaji kuokolewa na Yesu ili wao wapate kuingia hata mbinguni. Kwa hivyo watoto ni wenye dhambi, tuseme ni malaika? Hapana. Na kitu kingine ambacho wakina baba wanaambiwa walee watoto kwa njia hiyo ni kwamba ni baba anaamrishwa, kwa sababu baba ndiyo kichwa cha hiyo boma, familia. Unakumbuka hata Waefeso 5 mstari 23 unaonyesha mume ni kichwa cha mke. Hapo iko pale Waefeso 5:23. Kwa maana kuanzia 22. Waefeso 5 mstari ya 22, lakini nataka 25 na 3 kuonyesha wakina baba ni lazima walee watoto wao kwa sababu wao ndio wametengwa kuwa wanasimamia hiyo familia. Waefeso 5:22, ninyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana. 23, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama vile Kristo alivyo kichwa cha kanisa ambalo ni mwili wake, naye Kristo ni mwokozi wake. Biblia inasema wakina baba wao ndio Mungu anawachagua kusimamia familia. Hiyo ndio sababu anapatiwa nafasi hii ya kwanza ya kuwalea watoto wao wake wao na bibi yake na bwana na mke wake, wakimtegemea Mungu kwa maombi. Ni kazi ya baba, lakini pia ni kazi ya mama kusaidia, kwa sababu kuna uwezekano baba anafunza kitu watoto na mama anabomoa. Hapana, wao washikamane, baba akiongoza kulea watoto, hata mama mwenyewe achangie. Na kwa kawaida wakina mama ndio wanakuwa na watoto kwa muda mrefu. Kwa hivyo lazima wao pia waige mfano wa mume ili wamsaidie yale mzee anafunza watoto, wasaidiane. Ni jambo la aibu mtoto akiwa anapigwa na mzee kwa sababu ya kufanya kitu fulani, anakimbia kwa mama, alafu mama anaanza kumsemea maovu baba kwa sababu alimchapa mtoto. Hiyo ndiyo kanisa ya Kristo. Mtu akiwa ameokolewa na Yesu na yeye ana mke ama ako na mume, hiyo baba aongoze kulea watoto, hiyo ni jukumu lake. Na pia Mungu anasema hapa, wakati wanaume wanalea watoto wao, wasio wakatili, wachokoze watoto, kwa sababu wakiwachokoza ni binadamu kama wao. Kina baba wakilea watoto wao wasiwachokoze watoto wao. Iko pale hiyo Waefeso 6 mstari wa kwanza. Ninyi watoto, sorry, mstari wa 4, Waefeso 6:4. Ninyi wakina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kwa nidhamu na mafundisho ya Bwana. Msiwachokoze, kwa sababu watoto wanahitaji kuheshimiwa, kwa sababu wanaweza kukasirika. Ndio nikasema ni lazima tulee watoto wetu kwa maombi. Sisi tujue ni kazi, ni mzigo, ni kazi tumepewa na Mungu Baba. Ikiwa tumeokolewa, tulee watoto wetu kwa njia ambayo inaonyesha upole wa Kristo, kuelekeza kwa Mungu ambaye ni Mwokozi. Hata wakati tunaadhibu watoto wetu kwa kufanya mabaya, Ni lazima tuketi na wao tuwaelezee vizuri, tuwaambie ni Mungu mwenyewe ametupatia hii kazi ya kuwalea, hata kuwapatia nidhamu, hata kuwachapa, ili kwa yeye wao, ili wawe na mienendo ambayo itampendeza Mungu na baadaye hata maishani mwao. Kwa hivyo lazima tuwe wapole kwa watoto wetu, tusiwafanye, tusiwachokoze. Nilikuwa na rafiki mmoja wangu, hata ni mchungaji, akaniambia baba yake alikuwa pastor, mchungaji, lakini katika hiyo bema watoto hawakula chakula kabla ya kusema yale mistari ya Biblia waliambiwa wasome ili wanene kutoka kichwa. Hapana. Tusifanye watoto wachukie, tusiwe mzigo kwa watoto wetu, tuambie wasome Biblia, watuambie kwa kichwa ili wamesoma nini. Hapana, Tusiwasumbue watoto. Kristo mwenyewe ni mpole, yeye mwenyewe hataki tuwe na mizigo kutoka kwa yeye, tusiwe na mizigo kwa wengine, haswa kwa watoto wetu. Hata mimi kama ningelelewa hiyo boma ambao baba analazimisha mambo ambayo ni mazito, ningeomba nitoke hiyo boma. Hiyo hatutaki watoto wetu wataki kuondoka katika boma zetu kwa sababu sisi ni wakatili. Hiyo ndio Biblia inasema akina baba msiwachokoze watoto wenu. Na unajua Mungu mwenyewe wale amewaokoa kupitia kwa Kristo ni watoto wake. Ikiwa umeokolewa siku ya leo, wewe ni mtoto wa Mungu. Na Mungu mwenyewe ukienda kombo, ufanye mambo ambayo ni ya dhambi, Mungu mwenyewe kwa sababu anatupenda, anaturudisha kwa njia ambayo ni ya kweli. Na wakati mwingi anatupatia adhabu sisi hata watoto wa Mungu. Ni lazima tujue sisi ni watoto wa Mungu, anatupatia nidhamu, na wakati tunatenda dhambi kwa upendo wake mkuu anaturudisha. Angalia Waebrania, kwa sababu nataka kuhimiza kama vile Mungu mwenyewe anatuonya na hata anatuadhibu ikiwa tunatenda dhambi. Pia ni lazima tulee watoto wetu kwa njia ambazo ni za kimungu. Angalia Waebrania 12, katika huu mstari wa 7, sorry, 12 iko pale. Nataka mstari ya 7. Nasema hiki kuhusu watoto wa Mungu ambaye yeye mwenyewe ametuzaa. Hata mstari ya 5 nasema hiki Waebrania 12 mstari ya 5. Nanyi mmesahau yale maneno ya kuwaonya yanayowataja nyinyi kuwa wana, yasemavyo, mwanangu, usidharau kuadhibishwa na Mungu na Bwana, wala usikate tamaa. Lakini angalia mstari ya 7. Vumilieni taabu kwa ajili ya kufunzwa adabu. Mungu anawatendea ninyi kama watoto wake. Kwa maana ni mtoto yupi asiadhibiwa na mzazi wake? Mungu anatuadhibu kwa upendo ili tuwe watiifu na kujua yale tumeitiwa ni utukufu, tuenende kwa njia za utakatifu. Na hata Yesu mwenyewe ijapokuwa alikuwa Mungu, alikuwa mwana na alijifunza kutii kupitia yale Yesu mwenyewe alipitia taabu. Yesu mwenyewe ijapokuwa alikuwa Mungu, angalia Waebrania 5. Yesu mwenyewe alijifunza kutii kupitia yale Yesu mwenyewe alipitia kutoka kwa Mungu Baba. Hakuna mtu anaweza kuendelea bila nidhamu. Angalia Waebrania 5 kuhusu Yesu. Nataka tuanzie mstari wa 5 Waebrania 5 mstari wa 5. Nataka kuonyesha Yesu mwenyewe alijifunza kutii kupitia yale aliteseka. Hiyo ndio nasema kutuonyesha kielelezo. Tuangalie yeye mwenyewe hakujichukulia mamkuu. Angalia Waebrania 5, tuambie 5. Hakuna anayejitwalia heshima hii mwenyewe. Ni lazima aitwe na Mungu kama vile Aroni alivyoitwa. 5. Pia Kristo hakujitwalia utukufu yeye mwenyewe wa kuwa kuhani mkuu, bali Mungu alimwambia, wewe ni mwanangu, Mimi leo nimekuzaa. Pia mahali pengine asema, wewe ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Lakini turuke sasa mstari ya 8. Ingawa alikuwa mwana, alijifunza utii kutokana na mateso aliyoyapata. Yesu mwenyewe alitaabika, na kwa taabu zake hata yeye mwenyewe akajifunza kumtegemea Mungu Baba, kuonyesha hakuna mtu ambaye amezaliwa na mwingine apati adhabu kutoka kwa wazazi. Hata Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe alimpitisha kwa njia ambazo ni za taabu ili ajifunze kutii. Na unajua wakati tunafunza watoto wetu, tunawalea kiini chake, mwelekeo wetu kwao ni hii wapate Yesu, kumjua Yesu, waokolewe. Hiyo ndio sababu ikiwa unafunza watoto wako, unawaadhibu, unapatia nidhamu, wewe hata unawachapa, nia yako iwe hao watoto, kwa sababu ni wenye dhambi, unataka wamjue Yesu, wamtii Yesu, waamini Yesu, waokolewe, alafu baadaye wawe ndio wanasimamia Injili sisi tukiondoka. Unajua Mungu ako na mpangilio katika ulimwengu huu. Sisi tulirithi hii Injili, tulifunzwa na wale ambao walifunzwa na wengine, si kweli? Na sisi lazima tufunze watoto wetu neno la Mungu, tuombe awaokoe, ili wao tukifa waendelee kuhubiri siku zijazo. Hii lazima tujue. Na kuna jambo nataka ukumbuke hapa. Ukiangalia mbuzi ama ng'ombe ikizaa leo jioni, huo mtoto anaanza kukimbia jioni. Ukiangalia mbuzi ikizaliwa asubuhi saa 10 hivi inakimbia. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe yale hiyo mbuzi itafanya ameweka ndani ya hiyo mbuzi. Lakini watoto wetu wanachukua muda mrefu kutembea. Watu wengi hawafikirii. Mtoto anachukua muda mrefu kuwa na mama na baba, kutembea anachukua muda mrefu, hata kuwa anaacha kuenda. Kwa sababu hiyo ni lazima Mungu anatarajia watoto wafunzwe, ndio wanachukua muda mrefu kukua. Hiyo ndio nasema kuonyesha Mungu mwenyewe ni mwenye hekima. Kama watoto wetu anazaliwa saa hii alafu kesho anakimbia, hakuna nafasi ya kuwafunza. Mungu mwenye hekima. Kwa hiyo tukumbuke kitu cha kwanza leo, kazi ya kulea watoto ni kazi ya baba akisaidiwa na mama, ili wakiwa wapole wafunze njia mienendo ya Kikristo ili wamjue Yesu, ili wawe ndio wanaendesha Injili wakati tukiondoka. Na kitu cha pili ni lazima sisi wote tuige Yesu. Yesu mwenyewe alisema wache watoto wadogo waje kwangu. Tuwe kama Yesu. Tunataka watoto wetu na watoto wengine waje kwa Yesu. Hiyo ni kitu cha pili. Tunafunza watoto wetu ili tuwalete kwa Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wa wale kama watoto, wanakuwa na imani kama watoto na kutegemea wengine. Hiyo ni kitu cha pili. Tujifunze. Kuna wakati Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi wake, na watu wakaanza kuleta watoto wao kwa Yesu, na hata mitume wakaanza kuwakemea watu, kuambia hapana, msilete watoto kwa Yesu. Yesu akasema hapana, wache watoto waje kwangu, kwa sababu ufalme wa Mungu ni kama. Angalia Marko mlango wa 10. Tunajifunza, tunalea watoto wetu tukiiga mfano wa Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe alikaribisha watoto wadogo waje kwake, akawashika na akawabariki. Kazi yetu kupeleka watoto kwa Yesu. Angalia Marko 10. Nataka tuanzie huo mstari ya 13. Nasema hiki Watu walikuwa wakimletea Yesu watoto wadogo ili awaguze, lakini wanafunzi wake wakawakemea. Yesu alipokuwa yanatukia, akachukizwa, akawaambia wanafunzi wake, Wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa watu kama hawa. Yesu akatumia hiyo nafasi. Hiyo ndio nasema ni lazima hata hapa kanisani watoto ambao wanakuja hapa tuwafunze neno, na kufunza ni kuwaleta kwa Yesu. Alipenda watoto wadogo, na kuna watoto wengi wanasurura hapa, wanarandaranda. Tulete watoto Jumapili na tutafute nafasi ya kuwafunza, kuwaleta kwa Yesu, kwa sababu Yesu anapenda watoto. Akawakemea mitume akawaambia, wacheni watoto waje kwangu, ufalme wa mbinguni ni wa wale ambao ni kama watoto. Unajua anasema, unajua watoto wanategemea, hawapagui, hawajui hata kabila, wanategemea wengine. Wakati mimi nakuja hapa pale, watoto wanakimbia, wanakuja kwangu, wanakimbia kwangu. Nafurahi nikiona watoto wanakuja kwangu. Watoto lazima tuwalete kwa Yesu, kama vile Yesu mwenyewe alisema watoto waje kwake. Lazima ukumbuke hata nyakati za kale, Agano la Kale, kulikuwa na sheria katika Torati. Kulikuwa na sheria katika Agano la Kale ya kusema wazazi wafunze watoto. Ilikuwa ni amri kutoka kwa Mungu mwenyewe. Angalia kitabu cha Kumbukumbu, Deuteronomy, mlango wa 11. Tunaifunza hata Mungu mwenyewe watu wake wa Israeli aliwaamrisha wafunze watoto neno kila wakati, kila mahali. Na sisi tujifunza. Angalia Kumbukumbu 11, nataka mstari wa 19. Anafunza Mungu mwenyewe alimwambia Musa amri nyingi hata kuhusu watoto wafunzwe neno la Mungu. Hiyo ndio nasema. Angalia Kumbukumbu 11:19. Wafundisheni watoto wenu hiyo neno, wazungumzeni wakati mketipo nyumbani na wakati mtembeapo njiani, wakati mlapo na wakati mwamkapo. Yaandikeni juu ya miili ya miimo ya nyumba zenu na juu ya malango yenu. Lakini mstari wa 19 ndio nataka huyu 19 kwa sababu ilikuwa ni amri kufunza watoto. 19, wafundisheni watoto wenu, tazungumzeni wakati mketipo nyumbani na wakati mtembeapo njiani, wakati mlalapo na wakati mwamkapo. Anasema neno la Mungu watoto wafunze kila wakati. Hiyo ni Agano la Kale, watu wa Mungu walikuwa wafanya yale. Tukumbuke sisi kama watu wa Mungu, Agano Jipya, tufunze watoto na Mungu. Katika familia nyingi Biblia iko pale kwa sababu imeitishwa shule kama kitabu. Watu wanunui Biblia kwa watoto? Hapana. Biblia zinanunuliwa watoto ikiwa wanaulizwa kwa shule? Hapana. Ikiwa una Biblia na wewe ni mzazi, kwanza wewe mwenyewe soma Biblia. Lakini hata sio soma, muulize Yesu akuokoe kwanza, upende neno la Mungu, wala hata uanze kufunza wengine, watoto wafunzwe neno la Mungu na watu wa Mungu. Kuna wakati Ibrahim, wakati Mungu alikuwa anataka kuangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi, Mungu mwenyewe akawaza, akasema, nimfiche Adamu, nisimwambie nataka kuangamiza Sodoma na Gomora. Sitamficha kwa sababu najua atafunza watoto wake. Mungu anaweza kutolea siri ikiwa wewe mwenyewe utawafunza watoto wako. Mungu akasema, yeye mwenyewe akasema, siwezi kumficha Abrahamu yale nitafanya kwa huu mji wa Sodoma, kwa sababu najua atawaambia watoto wake, atawafunza. Angalia iko pale Mwanzo 18. Mungu mwenyewe akasema hata mnyima Ibrahimu siri ya kuangamiza huo mji wa Yerusalemu, kwa sababu yeye ni mwaminifu, atafunza watoto wake. Angalia hiyo Mwanzo 18 mstari 17 anasema hiki. Tuanzie 16. Ni wakati malaika walikuja kuangamiza huo mji wa Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi. Walipitia kwa Abrahamu. Mwanzo 18:16. Wakati watu hao Waliposimama ili waondoke, walielekeza nyuso zao Sodoma. Abrahamu akawatoa kitambo kidogo ili awasindikize. 17. Ndipo Bwana akasema, je, nimfiche Abrahamu jambo ninalokusudia kufanya? 18. Hakika Abrahamu atakuwa taifa kubwa na lenye nguvu, kupitia kwake mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. 19. Kwa maana nimemchagua yeye ili kwamba aongoze watoto wake na jamaa yake kumtii Bwana, nawe wawe waadilifu na kutenda haki, ili Bwana atimize ahadi zake kwa Abrahamu. Mungu mwenyewe akasema hawezi kumficha yale atafanyia Sodoma kwa dhambi zao, kwa sababu anajua Abrahamu yeye mwenyewe ataambia watoto wake awafunze yale makuu Mungu anafanya. Neno la Mungu, Mungu anaweza kufunulia siri kwa sababu wewe ni mwaminifu. Utafunza watoto wako na watoto wengine waje kwa Yesu. Tuwe wale ambao Mungu anaweza kusema sitamficha yule kwa sababu yeye mwenyewe ni mwaminifu. Tuombe tuwe waaminifu kufunza neno haswa kwa watoto wetu. Kuna mtu mmoja alikuwa ni kuhani mkuu Eli, mnamjua. Yeye mwenyewe aliadhibiwa na Mungu kwa sababu hakuwaonya watoto wake walikuwa wanafanya dhambi katika hekalu. Eli alikuwa kuhani mkuu na Mungu akamwangamiza, hata watoto wakauawa kwa sababu hakuwaonya watoto wake. Mungu, watu ambao ni watu wa Mungu, haswa wale ambao wanahubiri ama wanasimama mbele ya watu kufunza watu, na kila mtu ambaye anasema nimeokolewa, Mungu anaweza kumwadhibu ikiwa yeye mwenyewe hawaonyi watoto wake wakati wafanya dhambi, haswa katika nyumba ya Bwana. Hata watoto wa Eli wakafanya watu wachukie kuabudu, kutoa sadaka ama dhabihu, kwa sababu watoto walikuwa wanachukua hiyo nyama kwa nguvu. Na Eli mwenyewe kuhani mkuu hakuwafunza watoto, ikawa chukizo kuu ya Mungu. Angalia Samueli wa kwanza mlango wa 2. Watoto wa Eli alikuwa wabaya zaidi. Angalia Samueli wa kwanza mlango wa 2, angalia mstari wa 12. Wana wa Eli walikuwa watu wabaya kabisa, hawakuheshimu Bwana. Watoto wa mtu wa kuhani mkuu. Hata unaweza kuendelea kusoma pale mambo walifanya. Hata wakati dhabihu ilikuwa inatolewa, walikuja kuchukua chakula kwa nguvu. Angalia huo mstari wa 15. Lakini hata kabla mafuta ya mnyama hayachomwa, mtumishi wa kuhani angalikuja na kusema kwa mtu ambaye akitoa dhabihu, mpe kuhani nyama akaoke, kwani hatapokea nyama iliyochemshwa kutoka kwalo, ila iliyo mbichi tu. 16. Kama mtu akimwambia mafuta ya nyama na yachoma kwanza, kisha ndipo uchukue chochote unachotaka, mtumishi angalijibu, hapana, nipe sasa, kuwa kama uwezi nitachukua kwa nguvu. Hiyo ni watoto wa Eli walikuwa wanachukua kwa nguvu, kitu ambacho kilikuwa ni chukizo kuu mbele za Mungu. Na hiyo ndiyo sababu ukiendelea vizuri kusoma, hata wao Mungu mwenyewe alimwadhibu huo kwa sababu hakuonya watoto wake. Ilikuwa ni kitu ambacho ni kitu cha aibu kwa mtu wa Mungu. Naonyesha watu wa Mungu lazima wajihadhari. Hata ukiangalia mstari wa 17, hii dhambi ya hawa vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa kuwa walitendea dhabihu ya Mungu ya Bwana kwa dharau. 22. Hata Eli alisikia vile watu walikuwa wanafanya, hata alikuwa anafanya mapenzi.
Na wanawake walikuwa katika huko hekaluni walikuwa wabaya zaidi. Angalia 22. Basi Eli ambaye alikuwa mzee sana alisikia kuhusu kila kitu ambacho wanao walikuwa wakiwafanyia Israeli wote na jinsi walivyokutana kimwili na wanawake waliohudumu kwenye ingilio la hema la mkutano. Si dhambi kuu ya watoto. Watoto kuhani mkuu. Ni lazima sisi wale ambao tunahubiri neno la Mungu na wachungaji, ikiwa watoto wetu hawajaokoka, tusiwalete au kuonyesha upendeleo, wajue ni wenye dhambi, kwa sababu tukikosa yale, Mungu mwenyewe atakasirika na kuleta hukumu kwetu. Hata Mungu wakati alikuwa anamhukumu huyu Eli, angalia vile alimwambia. Huo mstari 29. Kwa nini unadharau dhabihu zangu na sadaka zile nilizoziamuru kwa ajili ya makao yangu? Kwa nini unawaheshimu wanao kuliko mimi, kwa kujinenepesha wenyewe kwa kula zile sehemu zilizo bora za kila sadaka zinazotolewa kwa watu wangu na watu wangu Israeli? Dharau kuu. Ukisoma mlango wa 4, Mungu mwenyewe akaacha Israeli ivamiwe na Wafilisti, na watu wale watoto wawili wa Eli wakaenda huko wakauawa. Na Eli aliposikia hekalu ya Bwana, ile sanduku ya agano imechukuliwa na Wafilisti, aliposikia akaanguka akafa. Na Mungu mwenyewe akaahidi ataondoa jina ya huyo Eli katika ulimwengu huu kwa sababu ya dhambi ya watoto wao. Hiyo ni lazima tukumbuke, kama vile Waefeso tumesoma pale, Waefeso 6 tumesoma mstari ya 4. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kwa nidhamu. Hiyo ni lazima tufanye. Eli akufanya. Unakumbuka hata Timotheo alikuwa anafanya kazi ya uinjilisti na Paulo mwenyewe. Na Timotheo alisema, Paulo alipokuwa anamwandikia Timotheo barua akamwambia imani hii imani Timotheo alikuwa nalo alipata kwa mama yake na hata kwa mama yake. Unaona watu wanaweza kufunzwa. Hata Timotheo mwenyewe ambaye alikuwa ni mchungaji katika kanisa la Efeso, hili tumesoma. Timotheo alikuwa mchungaji katika kanisa la Efeso. Kwanza alifunzwa imani na neno la Mungu na mama yake, na hata akafunzwa na zile alikuwa mama yake, kuonyesha hata wakina mama wanaweza kufunza watoto neno la Mungu waone imani kama huyo kijana alikuwa anaitwa Timotheo. Angalia Timotheo, hata kujifunza, kwa sababu kufunza watoto kunachangia wokovu wao. Hiyo ndio nasema Timotheo mwenyewe, Paulo alikuwa anamwandikia, anasema hivi. Angalia Timotheo wa pili mlango wa kwanza, nataka mstari ya 5. Timotheo mwenyewe alifunzwa wazazi. Pale Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari ya 5. Sasa anamkumbusha Timotheo vile yeye mwenyewe imani ambayo ako naye alitoa wapi? Kwanza kwa wazazi, hata si baba. Timotheo baba yake alikuwa ni Mgiriki Myunani, lakini mama alikuwa ni Mwisraeli, watu wa Mungu. Ikiwa ni mtoto wa Mungu, iko jambo hapa kufunza. Angalia Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 4. Nikiyakumbuka machozi yako ninatamani kwa kuona ili nipate kujawa na furaha. 5. Nimekuwa nikikumbuka imani yako ya kweli waliokuwa nayo Loisi na mama yako Eunisi, na ambayo mimi ninasadiki sasa wewe nawe unayo. Angalia, namwambia hiyo mstari ya 5. Nimekuwa nikikumbuka imani yako ya kweli waliokuwa nayo bibi yako Loisi. Inaitwa bibi, inaitwa Kiswahili, lakini hapa ni mama wa mama Loisi na mama yako Eunike, na ambayo mimi ninasadiki sasa Wewe nawe unayo. Mtoto mdogo Timotheo akafunzwa na mama mpaka imani, akakuwa akakolewa, akawa hata mwinjilisti. Na wakati Paulo alikuwa anamuhimiza, anamwandikia, akamwambia yeye Timotheo baadaye akamwambia hata neno la Mungu na sisi, hiyo ndio neno la Mungu ndio inaweza kutupatia wokovu. Neno la Mungu ikifunzwa, hiyo neno ndio ilimpatia Timotheo wokovu. Angalia hiyo Timotheo ya pili, nataka mstari ya mlango wa 5, mstari mlango wa 3 na mstari wa 15. Timotheo wa pili hiyo mlango wa 3 pale, Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 15. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 15 unasema hiki, tuambie 14. Bali wewe udumu katika yale uliyojifunza na kuyaamini kwa uthabiti, ukitambua ya kuwa ulijifunza nayo kutoka kwa nani? 15. Na jinsi ambavyo tangu utoto uliyajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukuhekimisha upate wokovu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Anasema hapa Timotheo, yale mafunzo ya Biblia, yale maneno ya Mungu alijifunza kutoka kwa mama, yale mafunzo Mungu mwenyewe alitumia yale hata kufikia wokovu wa Timotheo. Kwa hiyo tukumbuke, neno likifunzwa kwa watoto kama vile mama ya Timotheo alifanya, Mungu anaweza kutumia hiyo neno kuleta wokovu kwa watoto na baadaye kuwatumia kama Paulo katika kanisa lake. Na katika historia ya kanisa kuna wakina mama wengi walichangia kujenga msingi wa kanisa katika dini, katika ukweli. Sio kama nakumbuka, kuna mtu alikuwa anaitwa Mtakatifu Augustine. Yeye mwenyewe mama yake alikuwa anaitwa, alikuwa na mama. Mama yake alikuwa anamcha Mungu, akamlilia Mungu. Mungu mwenyewe anajua watu wake. Hata mama Augustine akaambiwa mtoto wa machozi mingi hawezi kupotea. Mama yake Monica alikuwa amepotea, kijana alikuwa amepotea, anaitwa Mtakatifu Augustine. Mama yake akamlilia Mungu, akakutana, akataka ushauri kwa mchungaji kwa sababu mtoto wake alikuwa amepotea. Akaambiwa mtoto machozi mengi hawezi kupotea. Sasa hata huyo Augustine leo anaitwa Mtakatifu Augustine. Kuna wengi. Tujifunze, ni lazima tulee watoto wetu, kwa sababu Mungu mwenyewe tukifunza neno la Mungu anaweza kutumia hiyo neno kuleta watoto kwake kwa wokovu. Kwa hivyo ukienda nyumbani siku ya leo umejifunza mambo mawili makuu. Kitu cha kwanza ni lazima kina baba waolee watoto wao kwa upole, kwa maombi, wakiomba waokolewe, kwa sababu watoto ni wenye dhambi, wanahitaji wokovu ili wamtumikie Mungu. Wakati sisi ambao tutakufa, watoto wetu wataendeleza Injili kama vile tulirithi Injili kutoka watoto ambao walifunzwa na wazazi wao. Lakini cha pili, tuwe kama Yesu. Yesu alisema leteni watoto kwangu. Tuwe kama Yesu, tukiwa wazazi tulete watoto kwa Yesu kupitia kwa kuwafunza. Na tukumbuke hata Agano la Kale ilikuwa ni amri kuu wazazi kulea watoto, na hata katika Agano Jipya kuna mifano mingi kama ile ya Timotheo. Alifunza neno la mama yake na mama yake, baadaye akawa mchungaji katika kanisa la Efeso. Hii kanisa tunasoma hapa Efeso ilikuwa ni mchungaji Timotheo, alifunza na mama. Kwa hivyo kina mama mna kazi. Unajua Biblia inakataza wanawake kusimama katika Madhabahu kuhubiri. Mungu anasema hiyo kazi ya wanaume. Hata Yesu mwenyewe alikuwa na mitume 12, hakukuwa mwanamke, si ati wanawake ni wabaya, hapana, wako na kazi ya kufanya katika kanisa. Hata Yesu wakati alikuwa anatembea, ni wakina mama walimhudumia, kwa sababu wakina mama wako na moyo wa kusaidia wengine. Wakina mama wako na kazi kuu, lakini kazi ya kuhubiri, kazi ya kulea watoto, hiyo inakaa mikononi mwa wakina mama, wakina baba. Hiyo tufuate yale Mungu anasema, kwa sababu Mungu ni mwenye hekima na kanisa ni lake, kanisa la Yesu. Tufuate Biblia tukitaka huduma katika hii Injili, kanisa hili iendelee kumtukuza Mungu wetu. Tuombeni.